Mambo matano yanayodhihirisha kwamba hata mwanamke afanye mapenzi na wanaume wote duniani hawezi kumwaga maji. Na ni vyema zaidi kuweza kutambua kwa wewe mwanamke unayesikiliza kwamba sio kila mwanamke anaweza kumwaga maji, na ni vyema zaidi kutambua kwamba kumwaga maji ni dalili ya mwanamke kufika kileleni. Kwa hiyo sio kila mwanamke anapofika kileleni lazima amwage maji. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo hata mwanamke afanye mapenzi na wanaume wote ambao ni mafundi, ni mambo ambayo yanadhihirisha kwamba huyo mwanamke hawezi kumwaga maji. Jambo la kwanza, kitumbua kuwa kikavu kabisa. Hii ni dalili au ni moja hapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke hatafanya mapenzi na wanaume wote duniani hawezi kumwaga maji. Na pia jambo lingine la pili ni jambo la yani kitumbua kutoa uteute mdogo sana. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha huyo mwanamke hawezi kumwaga maji kwa sababu kitumbua chake hakina ile hali ya kutengeneza uteute mwingi ambao unaweza kusababisha mwanamke aweze kumwaga maji. Kwa hiyo kama mwanamke anatoa uteute mdogo sana, ni jambo mojawapo ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke hawezi kutoa maji. Na pia jambo la tatu, mwanamke kutokuwa na hisia za kufanya mapenzi. Mwanamke yeyote ambaye hana hisia za kufanya mapenzi kamwe hawezi kumwaga maji. Na pia jambo la nne ni jambo la mwanamke kutokuwa yani kukosa pumzi au kuchoka haraka wakati wa kufanya mapenzi. Mwanamke anapochoka haraka wakati wa kufanya mapenzi, yani kuna mwanamke ambaye yani ukishaingiza tu muhogo ndani ya dakika 2 hataki tena kuendelea, na endapo kama utaendelea basi kuna ugomvi utatokea. Kwa hiyo kama mwanamke yupo katika yani anakutana na hili jambo wakati wa kufanya mapenzi, fahamu kabisa kwamba inakuwa ni ngumu sana huyo mwanamke aweze kumwaga maji. Na pia jambo lingine ni mwanamke kushindwa kuendana na yani kushindwa kuendana na staili ambazo zinatakiwa aweze kuzifanya. Mfano unakuta mwanamke kuna staili ambayo anaiogopa kuweza kuifanya au kuna vitu ambavyo anaona kwamba hawezi kuvifanya, mfano kumnyonya. Unakuta mwanamke unapotaka kumnyonya anakataa, unatakiwa umfanyishe staili fulani anakataa. Kwa hiyo ni moja wapo ya jambo ambalo inadhihirisha kwamba huyu mwanamke hawezi kumwaga maji. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo nimeweza kuyataja ambayo yanadhihirisha kwamba huyo mwanamke hawezi kumwaga maji hata afanye mapenzi na wanaume wote. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri pamoja na vile za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.